Ni ya watu 17. Manake tuna madaktari, tuna bodi ya filamu, tuna na lengo la kuweka combination hii kwa sababu kwa namna moja au nyingine, kwa mfano watu wanaoact movie za ngono, manake tayari bodi ya filamu ndio regulator wa hizo movie za ngono, lakini TCRA kwa sababu wao ndio controller wa kila mitandao inayotumika. Sambamba na hivyo, kama nilivyosema, watu ambao nawatahadharisha ni wale ambao wako kwenye mitandao ya kijamii na wanaendelea kuitumia kinyume na utaratibu, kwa sababu tunao makosa ya mitandao ya kijamii, na hawa wanaoendelea kuitumia kinyume ni pamoja na wale wanaojiuza na kuposti picha za ngono, lakini mbaya zaidi wale walioanzisha magrupu ya WhatsApp. Sasa mfano tu nikwambie, kuna watu wengine ambao sasa hivi wametengeneza grupu lao wanaita Tanzania Exotic, ambao hili grupu ni la wadada tu, wameweka na namba zao za simu. Kwa hiyo wanatuma picha kwa wanaume mbalimbali na kuwaonyesha wana uwezo wa kumpata huyo mwanamke unayemtaka, na tayari wameshaweka mahusiano na hoteli. Kwa hiyo ukimpigia tu simu anakwenda kwenye hoteli husika. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, yoyote yule ambaye kwenye simu yake ana picha za ngono, ninakupa nafasi ya leo, futa. Nafikiri naeleweka. Yoyote yule aliye na picha za ngono kwenye simu yake, nakupa nafasi ya leo, futa. Kama uko kwenye mtandao wa kijamii umeposti chochote kile, futa. Kuanzia Jumatatu tutawakamata watu wote wanaofanya michezo ya hovyo kupitia mitandao yetu ya kijamii na simu zetu hizi magrupu ya WhatsApp. Na mbali ya yote, mfahamu tu mashoga wale ambao tayari wameshaletwa majina. Kuna makundi mawili, kuna wale wanaofanya mashoga kama biashara, lakini kuna wengine walibakwa na wengine waliingia kwenye ushoga bila kutaka. Na ndani ya makundi kuna wanaotaka kuacha ushoga. Tumeamua kutafuta mkakati wa kuwasaidia wanaotaka kuacha waweze kuacha. Lakini ufahamu sheria haina msalia mtume. Kutokuifahamu haikupi nafasi ya wewe kutokuitii na kuitekeleza. Niendelee kusema tu, mashoga wakiwataja wakina baba ambao mnahusika, kwa sababu shoga hafanyi peke yake au msagaji hafanyi peke yake, akikutaja na wewe tutakukamata. Kwa hiyo baba unayehusika na huyu shoga wote mnatuhumiwa na wote mtafikishwa mahakamani na sheria itachukua mkondo wake.